Wanafunzi wenzangu, hamjambo? Nikiwa kama mwanafunzi wenzenu, nimekuja hapa mbele ili kuongea machache kuwahusu na pia kuwashukuru walimu kwa kututoa ni mbali kule kwenye tumetoka, especially Madam Mauri. Huyu madam amenifundisha mimi tangu sijijui bado. Hiyo time nilikuwa najikojolea hapo ndani ya class, na madam amenibeba mpaka nimeanza kujielewa, ndio napata hawa walimu wengine. Madam, ningependa nikushukuru wewe mwanzo, alafu ndio nije kwa hawa walimu wengine, kwa sababu hamna mwalimu mwenye yuko hapa mwenye alikuwa nao. Huyu madam alikuwa alifundisha toka huko juu kule, sijui kule kanisani kulikuwa kwetu SPM. Alitoka huko akabeba shule akaja nao hapa. By the time mimi nakuja, hii shule ilikuwa bado haijaanza watu wengi, na mwalimu ametubeba hivyo mpaka sasa hivi tunatoka na sisi bado yupo. Ningependa tumshukuru. Alafu na hao walimu wengine nao wametubeba hivyo hivyo, japokuwa tabia zetu hazikuwa nzuri vile, lakini wametuvumilia.
Ankweli hapo umesema.
Wengine tumejaribu mpaka kuwapiga walimu, lakini bado wametuvumilia kama wanafunzi na kama walituelewa, kwa sababu wasema sisi bado ni watoto, hatujielewi bado. Lakini sasa hivi wengine ndio mwajitambua sasa hivi na ndio mwatoka. Ningependa tuwashukuru walimu na hata wanafunzi wenzangu kwa kushirikiana. Wengine waliacha, wengine waliolewa, lakini ningependa nyinyi wenye mko hapa katika mtihani huu wa mwisho, jikaze, mwanaume jikaze kiume na mwanamke jikaze. Huu ni mtihani wa mwisho, by the way ni maisha yako haya. Mwanaume pale ukizubaa wewe utaanguka nayo, mwanamke naye utaisha hapa tu.
Atajisikia ataanguka nayo.
Mtihani Ningependa wanafunzi, najua mmejiandaa vyema, hata ukapewa saa wafanye,
Eh, sio?
lakini wewe ukija, cha kwanza mimi chenye nakwambia wewe tafuta zile zenye wajua jaza, hizo zingine mwachie Mungu. Kama hujui andika venye utaandika, lakini zile zenye wajaza hakikisha yani wazijua. Usije hapo ukaandika machokorongo yako alafu mwisho wa siku ukabaki hapa hapo. Hiyo wanafunzi wenzangu, naomba tujikaze, jitoe na moyo wako wote kufanya ule mtihani kana kwamba hutafanya tena, kwa sababu ule ndio wako wa mwisho hapa. After huo kuna ule mwingine kule form 12, hilo sijui itakuwa grade 12 hiyo. Huo nao itabidi ujikaze hivyo hivyo kama hamna mtihani mwingine yenye utafanya, kwa sababu ukifanya hivyo kilegevu kama hii nyingine hiyo, uenda zema utajiuza, naona kitu utafanya. Uende ukaenda shule nzuri, lakini hamna kitu. So nilikuwa nataka niwaambie hivi wanafunzi wenzangu, naomba tujitayarishe. Siku ni ngapi? Ni moja yenye imebaki. Weekend huwa haihesabiwi. Siku ni moja, kesho moja peke yake. Durusu makala yako yote yenye uliandika na walimu, na kama hujui, najua kuna fulani ajua, waweza mtafuta hiyo kesho, kesho kutwa mtaelewana. Ningependa tu kwa sababu kuna baadhi ya walimu hapa huenda leo ndio ikawa mwisho kuwaona. Kuna baadhi ya walimu huenda leo ndio ikawa mwisho kuwaona. Sasa ningependa walimu tuwageni kabisa walimu, na hata kama ulikosea mwalimu, hiyo amesema kabisa amekusamea tu bure, kwa sababu hata ingekuwa kwa kumlipa Hiyo ungemlipa. Sasa naomba walimu wametuachia tayari baraka zao, na mimi pia niwaachie wanafunzi wenzangu baraka zao. Nitajiandaa vyema, nawaombea wanafunzi wenzangu wote mafanikio katika huu mtihani. Asanteni, na muwe na wakati mwema.